Kwa watu wengine wamama wanaishi na wanaume wasiofikika. Kuishi na mwanaume asiyefikika ni mateso. Unakuta mama anatumia mfanyakazi wa ndani kuomba mahitaji kwa mume wake. Anatumia watoto kuomba mahitaji kwa mume wake. Wamekaa wote chumbani, anavaa nguo, anamvalisha kabisa, anamtengeneza na tai na nini, lakini huku anaguna tu. Jamani, mume nini? Hey, acha tu. Kumbe moyoni ana bonge la listi ya vitu vilivyoisha. Baba anatoka nje tu, hajawasha gari. Anatoka nje tu, hajaenda mbali. Baba na mama anaanza kuwasomea watoto huko haraka haraka. Mwambie baba yenu anaondoka, mwambie sukari, mafuta, mwambie mboga. Umeshika, umeshika. Kitoto, umesema mboga, sukari, nana. Wewe nimesema na mafuta. Kitoto ndo kinaenda pale, baba, baba, nani, mama, mama. Amesema sukari, amesema sukari, amesema kingine. Simama hapo hapo nikamuulize mama, nikamuulize mama. Kitoto kinaenda tena kwa mama. Kumbe umesema, hey, nimesema na mafuta. Ndo katoto kanaenda, amesema na mafuta, amesema na mke hawezi kumfikia, hawezi kumfikia mume wake, hafikiki. Kuna wanaume sijui nani aliyewaambia ni sifa kuishi kwenye nyumba yako kama afande wakati hujawahi kwenda jeshini. Yaani unaishi mule ndani, yani kijeshi jeshi. Huo ukomando umesomea wapi? Mpe mama nafasi ya jinafasi. Hana mwanaume mwingine. Mpe nafasi ya deke. Unajua raha ya mama ni kudeka kwa mumewe. Anapokuambia nikufunge shati, muongo, anataka kuleta risala. Anaanza na kifungo cha kwanza kinadondoka na kitu. Anasema alafu vitenge navyo nani na kiatu, kifungo cha pili, na kifungo cha tatu, mpaka malize vifungo vyote kisha maliza shida yake. Sasa mtu uko serious. Mama anaogopa kukufikia. Saa nyingine anaenda kuwaomba ndugu zako waje waseme na wewe. Tulisema jana, anatafuta nguo, anazunguka, anasema unajua mama mchungaji, ile nguo imemkaa, utafikiri ya bei kubwa, kumbe bei ya kawaida tu, bei ya kawaida tu. Vile vitenge sio bei hata kile nini, sio nini. Anaogopa, anaishi na mwanaume asiyefikika. Mwanaume, fikika kwa mke wako, uwe huyo hana mwingine. Lakini tulisema jana na asubuhi, wako pia wa baba ambao wanaishi na wamama wasiofikika. Usiwaone wamama wengi wanachekacheka na waume za watu. Kwa waume zao uso wa mbuzi. Kwa waume zao ni shida. Yaani mume, tulisema jana, hata kuomba chakula anazunguka. Anasema hivi saa hizi sijui saa ngapi. Sasa muda unahusika nini? Wewe nyosha maelezo. Oh, yani maana naona ubao hivi, na ubao hivi. Yaani hata kumwambia tu mke wake nasikia njaa, tabu. Hata kumwambia mke wake chumvi haijakolea, shida. Anabaki tu nye chumvi inatosha nye. Yaani hawezi kusema mama, maana ukishasema tu chumvi haitoshi, umelikoroga. Mama tainuka hapo. Hata kusema mpaka chakula na ladha yake inapotea. Shida. Yaani kama mama akafikiki. Mume anafika mahali, nilisema juzi, anaenda kutoa stress zake kwa majirani. Ndo anaenda kuwasalimia, mama Baraka umeamkaje? Salama jirani. Anachekecheke na mke wa jirani, ndo stress zake ziishe. Achekecheke na majirani, maana mke wake uso wa mbuzi hafikiki. Waendelea kumfanyia hivyo mumeo na ujue vichwa vya wanaume vilivyo. Endelea hivyo hivyo. Alafu sisi ukalalamika baadaye. Umenielewa? Sizungumzi na watoto, watoto wakalale. Na umenielewa, nazungumza na wewe. Waendelea na uso wako wa mbuzi, endelea kutokufikika. Ndio yatatokea. Unafikiri kwanza mume wako hajaokoka, hamjui Mungu. Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unamwekea uso wa mbuzi, atakutana na wenzako sasa kule.
Kule. Amen. Ndio nasikia tuna semina tunaenda Morogoro. Hakuna cha Morogoro. Morogoro iko Mbezi hapa. Morogoro iko Mbagala, Morogoro iko hapa Mlandizi, Morogoro iko hapo Tabata, Morogoro iko hapo, ndo anaseminika hapo we. Anakupigia na simu, tunaendelea na semina, imenoga sana. Yuko na mkufunzi wake anayemfundisha na mseminisha mseminishwaji. Biblia inasema mwanamke mpumbavu anaivunja, malizia, kwa yeye. Ndio maana nimewaambia msikose kesho kutwa kwenye semina ya wamama kama una nafasi pale Ubungo. Wengine walikuwa wananiuliza kwamba sasa itakuwaje mchana, maana tutashinda siku nzima hapo, je kuna msosi? Wale waandaaji wa semina wana maombi ya kuomba na kufunga. Kwa hiyo mchana ni deshi, ila kwa sababu kuna watu wengine hawamo kwenye programu ya kufunga, wamewaambia wapishi wapike msosi, wewe andaa tu chakula, pesa yako ya kununua msosi. Wewe mwenyewe kwa pesa yako na tumbo lako. Mchana utakuwa na break ya watu kula, kwa hiyo uwe na kapesa kako kakununua chakula kulingana na kiwango chako. Amen. Lakini wao wenzetu wao siku hiyo ni deshi, ni maombi, lakini tutakuwa na mafundisho. Wewe njoo jifunze maombi, waachie wao, pokea dozi. Saa 11 tunamaliza, peleka miguu nyumbani, kayatendee kazi. Amen. Amen. Kwa tunataka tuandae wamama, maana wakati mwingine mmepoteza nyumba zenu kwa kutokufikika. Sasa mnyenyekevu ni mtu anayefikika kirahisi, anaishi kwenye mioyo ya watu. Ndio wale niliokuambia hata kiugua ndugu zake wote wanaugua pamoja naye. Utasikia jamani, tunasikia na mafua jamani, tunasikia ati anaumwa jamani. Unakuta mtu yuko kijijini anatembea namna hii, we nini shangazi, wada wada, nasikia na mafua.
Yaani kwa nini wanaumwa? Wanaumwa pamoja naye kwa sababu amekuwa nguzo ya ukoo. Mungu alipombariki amefanyika kisima cha ukoo. Anawachotea watu chochote alichonacho. Anawasaidia wasiojiweza. Amewainua wenzake, amewapa mitaji ndugu zake. Sio mbairi. Anafikika. Sasa wewe una viwanja 6. Ndugu zako wengine hawana hata nyumba. Unaona shida kumpa kiwanja kamoja ndugu yako wa damu. Yaani uko tayari, wako watu wengine ingawa hawako hapa, wako kule wananisikiza kwenye redio, wako tayari ampe maraya kiwanja kuliko mdogo wake wa damu. Yuko tayari atoe gari kwa kahaba kuliko wazazi wake. Yuko tayari afanye vitu amsomeshe kahaba mpaka chuo kikuu, wakati wadogo zake wanauza karanga, wakati wadogo zake wanafukuzwa ada. Hivi akili hiyo inatoka wapi? Origin imeondoka. Mungu amekuweka kuwa mkombozi. Mungu alipomuinua Yusufu aliokoa ndugu zake, walikula na kusaza, aliwatunza. Yusufu alijua Mungu ameniweka kwa wakati wake, amenibariki niliye mdogo, akawacha wakubwa ili niokoe kaka zangu. Na wewe umepewa nafasi. Wengine ni mfanya biashara mzuri kuliko kaka zako, kuliko ndugu zako wengine, kuliko baba zako wengine, kuliko ne. Mungu amekupa nafasi wasaidie wengine. Kamata ukoo, jitengenezee ka ufalme. Hujawahi kuona sehemu nyingine msiba unatokea kwenye familia? Wachungaji tunasema tunataka kuzika, unakuta wanakuja wanafamilia. Samahani baba mchungaji, tutazika kesho. Ndugu zake wanaingia saa 8, walio mbali, mmoja yuko Dar, wanaingia saa 8 na wengine wengine. Hakuna cha wengine wengine, ni mmoja tu anayesubiriwa. Huyu aliyeshika ukoo anasubiriwa, anasimamisha maiti, haiendi kaburini. Unakuta msiba umepoa kama vile hakuna mtu aliyekufa. Kila mmoja umekaa kwenye vikundi wanakujadili wewe tu, sijui ataingia saa ngapi, sijui yani magari yanaingia saa ngapi, wanasubiri, utafika wanamsubiri Yesu. Kumbe Ni mtu tunatoka hapo. Ukifika karibu na msiba, msiba wote wanainuka, oh, ndio msiba utafikiri mfiwa ni huyu, ndio wote wanalia baba ameondoka. Siku yaani muda wote huo siku mbili hakuna cha kulia, walikuwa wanamsubiri huyu. Unafikiri wanalia marehemu? Wanalia kilio cha furaha ambacho kimechanganyikana ndani, kwamba pilau imefika, nyama zimefika, kabeji mkae pembeni, matembele kwa heri, amekuja mkombozi wa familia. Kwa nini? Watu wote nguzo yao umeshafika. Wakati huo wewe ni mdogo kuliko familia yao pale. Wako kaka zako, wako kina nani, mpaka kaka zako wanakosea, wanakusalimia, wanasema shikamoo mdogo wetu, asante kwa kuja. Hawajui kama shikamoo alitakiwa apewe yeye, ni yeye ndo anatoa shikamoo. Kinachoamkiwa shikamoo sio wewe, mfuko wako. Mfuko wako ndo unaamkiwa shikamoo. Kwa nini? Umeachilia baraka kwa watu wako, umeachilia baraka kwa ukoo wako, umeachilia baraka kwa watu wako. Wanafika mahali wanatambua thamani yako, ni kwa sababu unafikika. Muulize jirani yako, unatoka wapi? Muulize kijiji chenu kinaitwaje? Ile zahanati ya kule kijiji kwenu umechangia? Mashimo ya barabara kule umechangia yafukiwe? Shule za kule madawati umechangia? Ndio maana mkuu wetu wa mkoa mheshimiwa anapohamasisha watu wachangie mashule, anazindua na vichwa vyetu tuliotoka vijijini kwamba kijijini kwenu shule ina madawati. Shule wengine hata uliosoma hujarudisha fadhila. Unakumbuka tu viboko vya mwalimu so. Mwalimu yule alikuwa ananichapa, mwalimu ananichapa. Si ndio maana una akili huko Dar es Salaam hapa? Si ndio maana unaongea mpaka Kiingereza kwa sababu ya viboko vyake. Badala ya kumsaidia na kabando kabati ili aezeke kanyumba kake kijijini, unabaki tu kusema viboko vyake, viboko vyake. Shule uliyoisoma mpaka leo watu wakiangalia utafikiri mahame, wakati wewe wenyewe mko huku mnashindwaje kujiorganize watu mliosoma shule hiyo? Unashindwaje kutoa sadaka kwamba mimi shule niliyoisoma uwezo wa kupaka rangi madarasa yote ninao. Paka rangi watu waseme kwa kweli kuna mtu aliwahi kupita kwenye shule hii. Unashindwa hata kufanya shule iliyokuelimisha. Unafika tu ukitembelea shule mbwembwe nyingi. Tulisoma hapa. Hapa palikuwa na vyoo vimebomoka. Ofisi ya mkuu imechakaa sana. Enzi zetu hiyo ofisi tulikuwa tunaiogopa sana, yani ilikuwa inang'aa. Sasa wakung'arisha sasa nani? Muulize jirani yako, ulisoma shule gani wewe? Mara ya mwisho kutembelea shule yako ni lini? Mara ya mwisho kutembelea sekondari uliyosoma ni lini? Mara ya mwisho kumpigia mkuu wako wa shule ya msingi ni lini? Mara ya mwisho kumpigia headmaster ni lini? Huna habari. Na nilishakwambia chochote unachokifanya ni mbegu. Unaposahau watu waliokuinua, watu waliokulift up, huwezi hata kuwakumbuka, na wewe ndivyo utakavyosahauliwa siku za usoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine ndio wataalamu wa kupiga picha. Anapiga picha shule, anasema ona, ona shule inavyotia huruma. Hii ndio shule nilisoma mimi, inatia huruma. Unajiaibisha kabisa kwamba walisomesha mtu zezeta ambaye hawezi hata kurudisha fadhila. Angalia jirani yako, sikitika kidogo. Msikitikie kabisa huyo ambaye hakumbuki shule yake, hakumbuki sekondari, hakumbuki kijijini kwake, hakumbuki hata zahanati inayotibu wazazi wake, hakumbuki hata hospitali iliyo kijijini kwake, hakumbuki chochote. Na uko hapa na unanisikia kwa radio na unanisikia YouTube, hicho kipande pokea, rudi kijijini kwenu, kumbuka, ishi kwenye mioyo ya wanakijiji, ishi kwenye mioyo ya watu wa ukoo wako, fikika kirahisi. Mikoa mingine wakati mwingine wanaweka hapa, wanasema jamani, watu wa Ruvuma tuonane, watu wa Mbeya tuonane, watu wa Arusha tuonane, watu wa Kilimanjaro tuonane, tunachangia jambo fulani. Mtu anasikia kabisa anatangaza kwenye redio, anasema wataenda, wataonana. Anauliza mlioenda vipi? Mmechangisha changisha?
Alafu unaenda kijijini huku umelibeba lile ligonjwa lile umelibeba. Unaenda kijijini tena, unaenda kutibiwa kwenye hospitali ambayo wenzako walikuwa wanachangishana hapa. Alafu wewe ulikuwa unajifanya kauzu. Mwangalie jirani yako. Mwambie ujumbe wa leo unakuhusu wewe. Unakuhusu life. Huu ujumbe hauna chenga, ni life. Kijijini hawahitaji vitu vingi. Hawahitaji pesa nyingi. Hebu onyesha kichache ulicho nacho kwamba uko pamoja nao. Niliwaambia siku moja, wazazi wako wakati mwingine hawataki watumie pesa nyingi. Ukiwatumia tu 30,000, kijiji kizima kinajua. Wanamuonyesha kila mtu message, jembe, katuma, kuzaa raha. Wakati 30,000 wewe unajiunga bando. Mwenzako ndio budget ya mwezi. Atanunua sukari, atanunua nini, atanunua nini. Kila anapokunywa sukari namna hii, anakukumbuka wewe. Anasema baba mbariki mtoto wangu. Anasema jamani aka hey, mwanangu. Anakukumbuka wewe. Sasa unajua kuna wakati wazazi wako wanakusahau kama upo duniani. Mpaka wasikie ajali yatokea da. Hey, afu mwanangu yupo kule. Kwa sababu huishi kwenye mioyo yao. Hey, unanisikia? Unanisikia? Kunisikia ni kitu kingine. Unanielewa? Kuelewa ni kitu kingine. Utaenda kutendea kazi. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo sifa hii ya kufikika utaikuta kwenye moyo wa mtu mnyenyekevu ambaye original ya Mungu iko ndani yake. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Niangalie mimi, usiangalie njiwa. Njiwa ni alama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo niangalie mimi. Unajua mimi sio redio kwamba utaniacha sebuleni alafu iendelee kusema ndugu wasikilizaji. Wala sio TV kwamba utaendelea kuniacha sebuleni mimi na makochi alafu seme ndugu watazamaji. Niangalie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usishughulike na njiwa, hiyo ni alama ya Roho Mtakatifu katikati ya kanisa. Haleluya. Sifa nyingine nimalize na hiyo, kama hatutamalizia kesho mwakani. Sifa nyingine, mnyenyekevu ambaye ana original ya Mungu ndani ni mtu aliyefaulu kuidhibiti nafsi yake. Ameidhibiti nini? Nafsi yake. Tunaposema nafsi, mnaelewa? Hebu kila mmoja aseme mimi. Sema mimi. Hicho kinachosema mimi ndio nini? Huyo anayesema mimi, mimi. Mnyenyekevu ni mtu ambaye amedhibiti nafsi yake. Anajua kabisa kwamba nafsi yangu, tunaishi ulimwenguni ambamo kuna nafsi zingine pia na zenyewe zina haki. Unajua usipoidhibiti nafsi itakwambia mwenye haki hapa duniani ni wewe tu. Nafsi yako itatamani yenyewe ndio itawale nafsi zingine. Nafsi yako itatamani yenyewe ndio ipate kila kitu kuliko wengine. Nafsi yako itatamani iwe ya kwanza kwenye mambo yoyote yale. Nafsi yako itatamani yenyewe ndio iwahi. Unafikiri kinachofanya hapa Dar es Salaam mwe mnagombania daladala nini? Ni nini? Kila nafsi haitaki kusimama, inataka kuwahi city. Kila nafsi haitaki kubaki, inataka iwahi kuondoka. Kila nafsi inasema nikichelewa mimi watawahi wengine. Ndio maana inaweza ikaja Costa tupu na kituoni mko watano, bado nafsi za watu wa Dar es Salaam watagombania. Wanaiona iko tupu kabisa, wako watano, bado hao watano wanajamu mlangoni, hakuna anayeingia, hakuna anayetoka. Unajua mara ya kwanza kuja Dar es Salaam mlini surprise kwa sababu ya picha niliyokuwa nayo kichwani. Yaani mimi mawazo yangu nilijua da, kuna watu wastaarabu, watu wanaofuata utaratibu, watu wa waungwana, watu niliwapa sifa nyingi.
Mungu wangu, nilipofika ndio nikaambulia kupigwa Pepsi na mama. Anagombea nafsi yake, haitaki kuchelewa. Ni ugomvi. Ni watu rafu, sio nyie mlioko hapa, kuna wengine tu huko wananisikiza kwenye redio. Ni watu rafu. Ndio maana wakati mwingine unaona ili tangazo halikupaswa litangazwe da. Mnampa tabu mkuu wangu wa mkoa, anateseka. Yaani kweli hawanashughulikia makopo ya barabarani kweli. Kwa mtu aliye da, unaanzaje na akili zako timamu? Umekunywa maji unarusha ve. Kwa mtu wa da unakuta anarusha kopo, dustbin liko mbele yake mita 5. Unaona uvivu gani kwenda kutumbukiza pale? Anatupa hapo. Unamwambia mbona, anasema hai wataokota. Jamani, uchafu ambao kwa kweli haya, hii elimu ilitakiwa itolewe mikoani. Da! Mumejaza vyuo viko hapa, mumejaza vitu mbalimbali viko hapa. Hivi uko vioni, labda wanaosoma ni watu wa mikoani. Kama ni watu wa da na nyie, elimu inawasaidiaje? Unaanzaje mtu na akili zako, umekunywa maji unatupa kopo, unamenya pia unatupa. Siku moja mimi nilienda Marekani. I say, mwenyeji wangu alikuwa na katoto kanachezea kopo. Kanachezea kopo. Sasa amefungua madirisha, hakufungua sana maana watoto wasije kapata tabu. Kumbe katoto kanapima kopo. Upepo kapuliza, fyu, kaondoka na kopo. Akaliona kopo limetoka kwenye gari lake. Alifunga breki kama vile anataka kugonga mtu. Namuuliza kwani, anasema oh. Kuna kitu kimedondoka huko. Alirudisha gari reverse kwenda kuokota kopo. Muulize jirani yako, ungekuwa wewe ndio dereva? Sisi ndio kwanza tunafungua madirisha, tupa makopo, tupa matakataka, tupa ni. Tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu mno. Tuna safari ndefu. Na sio kwamba usafi hatuwezi, ni makusudi. Hivi kutoka Mwenge kwenda mpaka njia panda ya Kawe, hapa wanaopita sio binadamu. Mbona hakuna rambo? Mbona hakuna makopo? Ina maana mkipita hapo kiu inakatika, rambo mnaziweka wapi? Siku moja alifungua nani akatupa, wakamuona wale wa jamaa wanaokoseaga kuvaa kofia. Gari kapigwa mkono, wakashushwa abiria wote pewa fiekeo. Sasa hivi ukifungua dirisha abiria wenyewe wanasema hey, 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 unataka kufanya nini? Upepo. Tulifikiri unataka kutupa nani, hatutaki kufieka hapa mashamba ya watu. Kama mna uwezo wa kutunza eneo la Mwenge mpaka pale, mnashindwaje sehemu zote? Siku moja nikasema kama ningekuwa na amri mimi, yani niwe rafiki wa karibu na baba yangu mpendwa Magufuli, ningekuwa wa karibu ningemwambia baba, hebu tuwakabidhi jeshi ili jiji kwa mwezi mmoja tu tunyoke. Tukishazoea ndio watuachie. Kwa sisi hatuna vita, hatuna nini. Wanajeshi wapo tu kule kambi. Waje angalau wasimamie usafi barabarani. Mpigwe danadana za buti nyie, warusha makopo, warusha rambo. Mwezi mmoja tu tutakaa laini. Yaani jiji linakuwa chafu, lina watu wasomi, mnaongea Kiingereza huku natupa makopo. Unaongea Kifaransa huku natupa takataka. Unatutia aibu. Amen. Wewe unawezaje sehemu yako unayofanyia biashara ni matakataka? Huna hata aibu, nasema wateja karibu, wateja karibu. Halafu mkiambiwa, oh, wanatunyanyasa, wanatunyanyasa. Aliyekwambia dawa wanakaa inzi nani mpaka tukuache na uchafu wako? Dawa wanakaa nani? Lakini wakati mwingine nafikiri pia kinachochangia, sijui niseme, kinachochangia sijui niseme. Hebu niombe ruhusa kwa jirani yako niseme. Unajua wasomi wanasema hivi, ni rahisi kumtoa nyani porini ukamleta mjini, lakini ni kazi kutoa pori kwenye kichwa cha nani? Cha nyani. Hata ukimleta mjini, mawazo yake yote anawaza wapi?
Kwa akiona mistimu ya umeme anahisi ni matawi anarukia, akiona nini atukimleta sebuleni atarukia kwenye makenchi. Anachowaza yeye ni matawi ya wapi? Sasa wameenda mbali zaidi sasa hapa ambapo ndio sio pazuri sana. Wanasema ni rahisi kumtoa mtu kijijini ukamleta mjini, ila ni kazi kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Wangapi tumetoka kijijini? Punga mkono. Huyu aliyepunga mkono nisaidie kuniulizia, kijiji ulikiacha au ulisafiri nacho kuja Dar? Na mwanakijiji akiishi Dar es Salaam, mawazo yake yote yanakaa kijiji. Kijijini tumezoea, ukimenya viazi unatupa kwenye korongo, unatupa kwenye mashimo, unatupa kwenye, ukimenya hivi unatupa. Hasa mwana kijiji akifika Dar, akiona mitaro ile anatupa maganda, anatupa mani, anafikiri ni makorongo, ni manini. Ukimwekea kile kidasbini, kile vipipa, ndio maana siku hizi watu wa jiji wamevitoboa toboa. Maana zamani wana kijiji walikuwa na vibeba, wakivikuta anasema hili kwa kuchotea maji, hili kwa kuchunzia nguo, hili mwisho wanavitoa, kwa sababu kijiji kinatembea ndani yake. Mwana kijiji anaishi Dar ndiye ambaye akinywa maji anatupa, nini anatupa. Tatizo sio la kwake, kijiji bado kiko kichwani. Sasa ningekuwa na uwezo wa kuonana na mkuu wa mkoa, ningemwambia kama kuna teknolojia mpya itafutwe, iwekwe Ubungo, ambapo wanakijiji wanashuka kila siku jioni. Kila mwanakijiji akifika pale apite kwenye hiyo mashine iskani, ifrashi kijiji, ifrashi kijiji chote, ifrashi kijiji kichwani kiondoke, alafu kuwe na programu ya kusevu mji, wasevu jiji sasa kichwani, ili anapotembea ajue yuko kwenye jiji ambalo hawatupi takataka hovyo, hawa nini hovyo, kijiji kimetoka. Sasa bahati mbaya, Mheshimiwa Makonda, kama unanisikia uliko, unapokea wanakijiji kila siku, wana vijiji vyao, wakifika hapa ndo hawa wanamenya viazi wanatupa, wananene makao wanatupa. Ndio maana unamkuta mwanakijiji yuko posta katikati ya mji, amenunua maandazi kaweka hapa, anayakatua hata hana shida, ni kaka. Unamwambia anasema nzuri za leo. Ndio tunaokoa muda. Lakini mwana mjini anajua ukiwa na njaa unaingia kwenye mgahawa, unaingia kwenye hoteli, unaingia hapo kwenye unakunywa, unamaliza, unajifuta, unaondoka. Mwana kijiji hana muda huo. Anaweza kanunua mua, yuko kwenye daladala. Wenzake wanasema wewe bwana, mbona wenzako unatuchafua? Anasema kila mtu kwa raha zake. Kosa sio la kwake, kijiji. Mwingine ananunua gazeti, analifungua mbele ya abiria wote watatu wote, mtasoma kwa lazima. Anafungwa mbele, Magufuli atumbua sijui nini, okay, Yanga si Simba nini. Wewe sio wetu na michezo wewe, mtasomeshwa hapo, mnashindwa kuona na vituo mbele, mgazeti umewazuia. Mnamwambia Konda taja vituo, wengine hatuoni mbele, tuna mwana kijiji hapa. Kafungua gazeti, alisomi kwenye daladala. Kama unalisoma likunje liwe saizi yako, sio kuwafunika na watu wengine. Wana kijiji ni tabu. Muulize jirani yako, kijiji kimetoka. Muulize kichwani humo kijiji kimetoka. Ndio maana wakati mwingine wachungaji wanalalamika sadaka haziendi, hata kada una wanakijiji wengi ambao walipokuwa kijijini walizoea kutoa 500, 500. Amekuja Dar es Salaam na kijiji chake, sadaka tena 500, 500. Mpaka unazikuta michere michere kwenye chombo cha sadaka. Unajiuliza, huyu mwanakijiji ameingia lini Ubungo huyu? Amefika lini mpaka amepitiliza kusali? Sadaka za watu wa Dar es Salaam ziko tofauti. Wewe una bado na zile za kijijini. Hata chombo cha sadaka huwa kinajua aliyetoa mwanakijiji, aliyetoa wada, aliyetoa mwanakijiji, aliyetoa wada. Zinajua tu chombo cha sadaka. Wada inalia sha, wa kijiji korokoto, wada sha, wa kijiji ni korokoto. Haleluya.